Wananchi wamekuja na big surprise, wanakuambia what a player. Tuko na Mwamba Baraka mwenye furaha kweli kweli.
Nakuja kama Zako. Zako unamjua yule? Huseni?
Hussein Zakon.
Yule jamaa.
Balaa zito.
Mimi lile ndio chezaji langu namba moja. Yaani ukiacha na Sheikh. Sheikh, unajua nilichokifurahia, sawa, badala ya kutokea kutenguliwa kwa Sheikh Walid. Unajua Tanzania ilikuwa na huzuni sana. Na Sheikh Walid unajua alikuwa anawagusa hadi watu wa mpira. Sababu yule alikuwa anagusa kila sehemu. Sasa sisi Yanga Afrika tukasema kwa sababu Sheikh Walid ni kipenzi cha watu hadi wa mpira, lazima tulete Sheikh. Kwa hiyo tumemleta mchezaji mwenye taswira ya Sheikh Walid, anaitwa Sheikh Ibrahim Ture. Yule ni Walidi mtupu.
Kweli what a player?
What a player, bonge la mchezaji lile. Wewe ulione kwanza ile mwili ukiliangalia kama Karim Benzema. Linapiga na kulia, linapiga na kushoto.
Mwili tu kwanza.
Control ipo. Yaani pale mabeki wenu wanaokula kula ugali maharage, bleach nyingi, hizi nyingi. Baba, yule anawachukua watatu anaegamia kama hivi, anaweka kifuani kamba kama Drogba. Yule what a player baba. Mimi safari hii unajua tumekuja na staili moja hivi tamu sana. Yaani tumekuja na what a player. What a player. What a kit. Yaani what a jezi. Alafu tunamalizia na what a katoro. Yanga Afrika hiyo. Yanga Afrika. Oya bwana, sisi ukiona kitu kizuri hatuoni shida kuchukua. Si umeelewa? Jamaa kaja na msemo mzuri, what a player. Si umeelewa? Si watu wa mpira, si watu wa maendeleo, sisi tunaangalia maendeleo.
Lakini mnatamba sana Baraka bwana. Isije ikawa sio bwana.
What a player, what a jezi, what a katoro. Jamani, Yanga Afrika usajili wa msimu huu. Kwanza ndani tu tumehakikisha tumezagaragiza kila kitu. Tumeconsider quality, talent pure, tumeconsider umri, lakini pia wachezaji ambao sio waandamizi, wachezaji ambao hawajazunguka zunguka sana, hawajahangaika sana. Yaani wanakuja Yanga Afrika wakiwa wanaiwaza Yanga tu, kujitoa kwa ajili ya Yanga. Yaani mchezaji sijui ana misimu 12, sijui 10, sijui 9, sijui 8, sijui 5 kwenye ligi ya kimataifa. Sasa tumekuja na mfumo wa what a player. What a player. Wewe ngoja nikuulize swali mwanangu. Kwenye maisha yako tangu muone Engineer Hersi kaja Yanga Afrika. Sawa, zaidi ya miaka mitano, miaka mitano inaenda 6. Si umeelewa? Ushawahi kumuona Engineer Hersi kwenye kipindi cha usajili anaongea? Ushawahi kushuhudia? Jana kwa mara ya kwanza Engineer Hersi anatoka fronti kwenda kuongea masuala ya usajili na anatangaza wachezaji mwenyewe kwa mdomo wake. Yaani pesa kati ya yeye, akili katumia yeye, muda katumia yeye wa kwake. Sijui umeelewa? Na bado kutangaza katangaza. Yaani ukimwangalia jana alikuwa anakuja kama Maulidi Kitenge hivi. Sijui umeelewa? Yaani ukimwangalia kama Maulidi Kitenge hivi. Ukikaa kidogo ukimchungulia chungulia unamwona mbona kama yule nani yule jamaa alitoka Ulaya yule wa clown. Kama Kikeke. Yaani alikuwa ujue bwana yule jamaa bwana ni multi talented. Yaani kila kitu anajua.
Takwimu zipo lakini takwimu zina
President. Wewe si unaona alikuwa kabla nini? Kabla ya kumtangaza player kumsainisha, alikuwa anatoa full profile. Hajasoma sehemu engineer. Alikuwa anatoa kichwani. Yaani wachezaji wote ana profile zao kichwani. Yaani maana yake aliwafuatilia mwenyewe, sio kama wakala katumika, sio kama katuma watu. Yaani mtu anaweza kumuelezea mchezaji kutoka kichwani kwake, maana yake alimfuatilia mwenyewe. Anakutajia kila kitu kuhusiana na mchezaji. Alafu mwisho wa siku anampa karatasi, tusaini mkataba, tupige picha, what a player. Yule ndio Engineer Hersi. Sasa wewe ulitegemea usajili huo utavuja? Yaani usajili ambao Engineer Hersi mwenyewe anakuja kuutangaza utegemea utavuja? Uje vitu vingine mjiongeze. Hiyo ndo sababu kubwa iliyofanya usajili wa safari asiujue mtu yoyote. Sijui umeelewa? Hiyo ndo sababu namba moja usajili wa safari hii engineer ametaka kuingia front mwenyewe kutangaza what a player. Anavujishaje? Usajili huo unavujaje? Yaani mwenyewe bosi anakaa front kutangaza bosi yani. Yaani bosi anakaa front. Alafu wewe uvujishe usajili. Kuna dekeza wamehangaika sana wachambuzi wana habari, mmehangaika sana. Mmetunga tunga wachezaji wenu mara Gilimugisha, mara Shalulile, sijui mara nani. Nani achukua wachezaji wa ajabu ajabu hao? Mimi kweli nikachukua Shalulile? Kwanza tuanze na Shalulile, sitaki Shalulile tuanze naye. Yule legendari, yule mchezaji mimi sina tofauti naye na kumuita veterani. Yule veterani wa Mamelodi Sundowns. Shalulile veterani. Ana misimu zaidi ya 10 pale Mamelodi Sundowns. Mimi wa nini? Mimi sina shida maveterani rafiki yangu. Mimi nataka dogo dogo stars. Nataka wachezaji wenye quality pure, wenye uchu wa mafanikio. Shalulile unamdai nini wewe? Ah, tuje kwa Gilimugisha. Kurukaruka kwa Marage ndo kuiva kwake. Kazi yake kukimbia, tueleweke anaelekea wapi. Yeye mbio tu. Mbio nyingi.
Bilioni 8 ile bilioni.
Bilioni wamepigwa. Sasa ngoja umuone Gilimugisha, alafu Gilimugisha utasikia taarifa zake, alafu utasikia taarifa za Chuga. Wao wametia bilioni 8, sisi tumetia milioni 300, alafu tutakompea milioni 300 na bilioni 8. Zipi zinafanya kazi?
Gilimugisha?
Na Chuga, mimi sikuwekei hata huyu nani huyu. Huyu nani tu nani huyu? Nani huyu? Mohamed nani huyu?
Kuna chuma tumechukua winga yule jamaa Samboi fulani hivi. Jana tumesajili wata player Kingwanda. Bwana msahau vipi Kingwanda? Albert Kwangwanda, Kangwanda. Umesikia? Sikuwekea hata Kwangwanda, yani Kilimugisha kwa Kwangwanda ingia hata mara moja. Yaani ni mbingu na ardhi. Sikuwekea ile hivyo hiyo. Kilimugisha namwekea Chuga. Apambane na Chuga kwanza bilioni 300, bilioni 8 na milioni 300 kwanza zishindane, afu tuambiane baada ya msimu nani ni nani. Mchezaji wa Gilimugisha hana namba, jina tu kubwa.
Baraka unajimaliza Baraka.
Mbali sana, Chuga ni bora mbali sana kuliko Gilimugisha. Usiguse kabisa kwa Albert Kangwanda, ndio usiguse baba. Usisogee. Yaani mimi kabisa unaniwekea lulile, unaniwekea na jitu la mtumba lile pale. Sheikh Ibrahim Toure, Toure, Toure. What a player. What a player. Yanga Afrika. Yaani msimu tumezamilia. Yaani hawa ngoja nikwambie kuna vitendo viwili walivifanya vya kishenzi sana. Sio vitendo vizuri. Tuliwaangalia sana wakati wanajimaliza. Kitendo cha kuja kuleta fujo Jangwani. Tulikikaa nacho kile.
Ile kupita na gwaride.
Sio kupita na paredi sio issue. Wamekuja kuleta fujo, wamekuja kukojoa, wamekuja kunywa, wamekuja kupiga kelele, kurusha mawe. Sisi tumekichukua kile. Kitendo cha kujiita machampioni wakati wao ni mawinners. Tulikichukua tukahifadhi. Tukasema watakuja kuleta majibu yao. Tukawaintroducea msemo unaitwa aibu mtaona nyie. Walikuwa hawajaelewa maana yake. Aibu wanaona wao, sisi tunasajili wapi Kangwanda, wao wanamsajili sijui Chilambo, anaitwa nani yule? Chilambo. Yaani mchezaji yuko benchi mwaka wa pili kwenye timu, unamsajili unajivunia. Mimi nasajili wachezaji what a player kutoka huko Ufaransa. Aibu wanaanza kuona wao. Yaani msimu huu sasa hivi wa usajili dirisha hili, hakuna mtu anaizungumzia Simba, hakuna mtu anazungumzia usajili wa Simba. Usajili unazungumziwa ni wa Yanga tu. Wana wachambuzi, wana habari, wadau, mashabiki wote wanazungumzia Yanga tu usajili wake. Hiyo ndio maana ya aibu utaona wewe.
Bana, nimeona kuna mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii Ibrahim Doumbia na Sheikh Ibrahim Toure.
Ibrahim Doumbia na Sheikh Ibrahim Toure. Kwanza tofauti ishapatikana. Huku kuna majina matatu. Huku kuna majina mawili. Ibrahim Doumbia. Sio, umeelewa? Jina limekaa la kichoyo kabisa. Jina limekaa lijiamini kabisa. Jina limekaa uchi kabisa. Huku kuna Sheikh Ibrahim Toure. Matatu hayo baba. Na hilo la kwanza jina la mamlaka. Ndio maana nikakwambia hivi unaweza kumuita Sheikh Walid ukijisikia. Sijui umeelewa, lakini yule anaitwa Ibrahim Toure. Tayari tofauti ipo hapo. Ukimweka hata kwa muonekano tu Toure, ukimweka na utajua huyu mmoja kibaka, huyu mmoja mchezaji. Ngoja nikwambie Simba na Yanga zishakuwa klabu kubwa. Sio, umeelewa? Sisi tunapiga gap wao kwenye mambo mengi, hawajui kutengeneza status ya vilabu vyao, ya brand yao. Lazima unaposajili mchezaji uhakikishe pia unamsajili mchezaji ambaye ana rise status ya timu. Mchezaji kama yule ukimwangalia mchimba chumvi yule, nani atavutiwa kufanya tangazo na yule mchezaji bwana? Nani atavutiwa? Beki gani atamuogopa yule mchezaji yule? Sijui ndo nani Doumbia, sijui Doumbia. Nani anamuogopa beki yule? Lakini ndio linatokea tale Toure linatokea pa.
Kaka top scorer wa Mali yule.
Top scorer nani?
Wa Mali.
Kila mchezaji wao anaokuja hapa ni top scorer, MVP, lakini mechi ligi ikianza ndo unajua kama sio top scorer wala sio MVP. Kila mchezaji anasajiliwa na Simba top scorer, MVP. Lakini mwisho wa siku utasikia magoli wanaongoza Yanga, wafungaji bora Yanga, assist Yanga, ma MVP wanaangaliwa Yanga na Azam, sijui nini kila kitu. Hapo ndo utajiuliza kwamba hizo MVP za kubandika kama vyeo vile vya mapolisi au MVP za vipi? Ah, matapeli. Na mimi nishawaambia sasa hivi wakiwatangazeni wachezaji, chunguzeni, fanyeni utafiti, angalieni ya Selemani Mwalimu aliyotokea. Huyu mchezaji na uhakika timu yake itatoka huko, itaanza kuuliza. Huyu mbona mmemuiba? Hawa wanaiba wachezaji, hawa wasajili. Mimi nawaambia subirini mtasikia tu. Kwani ya mwalimu alikuwaje? Ya mwalimu alikuwaje? Tushazoea hawa. Sasa hivi jihakikishieni kama kweli wamefanya usajili. Hawa wanaiba, wafanye usajili. Mimi sinakwambia ukweli. Sisi tuko busy sasa hivi. Tushachukua timu, tushachukua kikosi, tunaingia pre-season. Sio, umeelewa? Watu wako very focused. Benchi la ufundi tumelitangaza mapema kabisa, limesheheni mafundi, makocha wenye uwezo, madaraja makubwa, vitengo tofauti tofauti ambao kunahakikisha kwamba klabu bingwa tunaenda kufanya makubwa. Wao wako busy kuongoza Rwanda. Kwa sababu huwezi kuniambia unaenda Rwanda kucheza mpira. Wakitoka hapo wanaenda Ngorongoro. Sio, umeelewa? Wao wanaenda kuzurura tu. Yanga Afrika ipo pre-season. Wana train, wameshusha vyuma, wako serious na mazoezi yameanza. Sio, umeelewa? Sisi tunaenda kuzindua jezi Katoro. Sawa, wao wanaenda Ngorongoro. Hebu jiangalie, hebu tathmini. Sawa? Sisi tukisema Yanga matajiri muwe mnatuelewa. Yanga tunaenda Katoro.
Sawa, tunaenda wapi? Katoro kwa chimba madini. Maana yake nini? Ni matajiri kwa matajiri wanaenda kukutana. Sawa? Hawa GSM wa Katoro, GSM wa Yanga Afrika. Si umeelewa? Nadhani kule kutakuwa na engineer pia wa Katoro. Sasa wao waangalie. Wanatoka hapa Dar es Salaam na unyama wao wa Simba, wanaenda kukutana digidigi wenzao kule mapolini. Yaani maana yake washajiwekea kwamba ranki yao sisi wa mapolini, hawa watoto wa mjini. Hawa matajiri, sisi ndio maskini vibaraka. Wewe huwezi kujiita mnyama akati wewe binadamu. Si umeelewa? Yaani wewe huwezi kujiita mnyama wakati wewe binadamu, ndio kinachowakuta. Bwana, ngoja nikwambie kitu bwana. Mimi nakwambia ukweli na kunyoshea nyeupe kabisa, na kunyoshea nyeupe. Kwanza sasa hivi tuko kwenye jamaa wako kwenye program kabambe kabisa ya kuhakikisha wanasweka ndani watu. Hey, hujui kwani hiyo? Ah bwana Ngwale, hujui baba hiyo? Hujui kama watu sasa hivi mwanangu wanataka wanatafutwa? Ukikutwa na kadi ya wanachama ya Simba unatiwa ndani. Kina Kisugu, kina Mandala, kina wote wanaficha kadi zao sasa hivi. Jemedari kasema nikikukuta na kadi ndani ya Osabei bila zamana, kadi fake, manake original hakuna. Kwa hiyo ikiwepo fake, wewe hujaelewa nini? Usikaze kichwa ndugu yangu. Unakazaje kichwa Ngwale? Unakazaje kichwa? Maana yake hakuna kadi OG, itakayokuwepo ni fake. Kwa Kisugu, kina Mandala, kina Bigi Mzalamo, kina Muktari, wote wawe makini. Vile vikadi vyao walivyovitengeneza vya mchongo mchongo, kabla sijawachoma, wavichome moto. Jenerali anasema nikikukuta na kadi ndani. Sasa jiulize, mwanachama gani unapiga kelele mitandaoni kadi ya wanachama huna? Yanga Afrika hizi hapa kadi zetu za wanachama watu ambazo wanazilipia, watu wana renew, zinaleta water player. Ma water player anashuka, machezaji makubwa yenye maprofile makubwa.
Umelipia?
Mimi nilipia, kwa nini nisilipie? Mimi nimelipia miaka 5 kaka. Mimi nalipia 5 years consecutively. Yaani nalipia mitano, mitano, mimi naenda kwa staili hiyo, sitaki usumbufu. Mimi ndo Baraka Yanga, sitaki shida. Sina shida kabisa na timu yangu kwa sababu najua tunachokitaka ni nini kaka. Si unanielewa? Hii ni Yanga Afrika. Yanga tumedhamiria kweli kweli Ngwale.
Sawa, bwana, katika big surprise jana nimeona mmemleta na shabiki wa Simba Sports Club pale. Wanasema ni kama mmewapa promo zaidi wadhamini wao.
Ah, ushamba, ushamba. Ushamba tu, mimi na interpret kama ushamba jamani. Hi. Njoo, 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 njoo. Njoo mara moja mama, njoo. Njoo mara moja, njoo. Njoo mara moja basi. Jamani, mbona watoto wa Yanga wale? Yes, umesikia akasema Yanga bingwa, hujasikia? Ah, bwana Sanga hujasikia akasema Yanga bingwa? Vipi bwana Ngwale, usikii vizuri? Kasema Yanga bingwa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kutokuwa na uelewa, kutokuwa na uweledi, alafu kuleta ushamba. Simba na Yanga hazijawahi kuwa maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Sawa? Simba na Yanga, Simba anamtania Yanga kupitia usimba wake ama Simba. Simba yenyewe ni logo. Yanga anamtania Simba kupitia uyanga wake. Sijui umeelewa? Yanga yenyewe ni logo. Sijui umeelewa? Wale wadhamini wanakuja leo, kesho wanaondoka, wanakuja leo, kesho kutwa wanaondoka, lakini Simba na Yanga zitabaki kuendelea kubaki. Sio umeelewa? Kwa hiyo kile kitendo cha shabiki kuja pale na jezi ya Simba, sisi target ni kwamba shabiki wa Simba ambaye kuwa presented na logo, sio Betway, sio angekuwa yoyote pale fresh tu. Sio umeelewa? Sisi hatuangalii kwenye engo hiyo. Kama ingekuwa hivyo tusingekuwa tunaposti picha za nini za dabi. Tunacheza Yanga na Simba wanakabana mambo, ona wamevaa jezi zao. Tusingekuwa tunawaposti basi. Kuna timu ngapi zinathaminiwa na kampuni ya mabeti? Na Yanga tuna SportPesa, tukicheza nao picha ambayo tunapiga nao. Tusingekuwa tunaposti. Watumie akili. Timu inabebwa na logo ya timu. Sawa, sisi tuko pale kwa ajili ya kutaniana, kuleta utani na mtani wetu kupitia logo yao, sio yale makampuni. Sawa, wanaweza wakatoka pale tu Simba kavunja mkataba na Betway. Sio umeelewa? Kwa it's nothing. Kwa mimi nimependa katoa msemo ambao sasa hivi Yanga tumeutumia. That a pride. Give a respect, mpe mtu heshima yake. Yanga tumempa what a player heshima yake. Kaenda mjini katoa kitu kizuri, mwisho wa siku watu wamekipokea, wamekipenda. Wao unaona wivu wa nini? Ngwale, tutokeni huko. Ndio yale mambo. Unacholewa mstari mfupi, anakuambia hivi, ufanye mstari uwe mdogo. Wewe unataka kuufuta. Huna akili. Chora wa kwako mkubwa. Ule utaonekana mdogo.
Sawa bwana, wote jezi naona imeanza kutoka.
What jezi hatari, jezi za Yanga. Yaani hiyo jezi ya training. Hiyo ya training. Hiyo jezi ya training mpaka sasa hivi ina oda milioni pisi milioni 3 zinatakiwa. Kwa haraka tu kwa Dar es Salaam. Pisi milioni 3 zinatakiwa.
Jezi tu ile bwana.
Training sio jezi, training jezi. Bado hapa haijatoka official kit, home away na ile ya nini.
Uzo wake umekaje lakini?
Oya, ule uzi sio poa. Ngoja sasa nikupe tafsiri. Unajua kwa miaka mingi Young Africans tulikuwa tunatengeneza jezi nzuri. Sijui umeelewa? Akaja mtaalamu katikati, mbunifu hapo katikati ambaye alikuwa ameajiriwa na GSM kwa ajili, sawa, ya kuhakikisha anatengeneza jezi nzuri au anabuni. Swala la kutengeneza quality, sawa, jezi iweje, yote anafanya GSM. Lakini kubuni alikuwa anafanya nani? Ndugu yetu pale Kanuni Ngoi, yule ndo alikuwa anafanya. Sasa imefika wakati ile dhana ya kwamba jezi za Yanga nzuri zinatengenezwa na yeye, sawa, ilikuwa imedumu kwa muda mrefu. Of which alikuwa anafanya kazi kubwa ni GSM, lakini tulifanya makosa tu kumuintroduce, kumpeleka akaonekana kama yeye anafanya kila kitu, na ilikuwa sio kweli. Sasa tumemleta mtu kutoka Ufaransa huko. Ogopa rangi nyeupe, tumechukua designer wa Ufaransa, mtu anao design Louis Vuitton, mtu anao design machaneli, mabalenciaga, maududududu.
Mmeenda kwa wachezaji na jezi huko.
Kudadeki tumefuata na jezi, yani huko huko tumeenda kumchukua designer, top designer kutoka Ufaransa. Top pale Paris Ufaransa. Tumechukua designer, tukamwambia tuna Paris Ufaransa, top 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 what a designer. What a designer for the what a jezi. Tumemchukua Ufaransa, ndio amekuja kuleta balaa, kafunika, kazika, kasambaratisha utawala wa Kanuni Ngoi. Ana mtu anamkumbuka Kanuni Ngoi Ngwale? Wewe unamkumbukaje Kanuni Ngoi kwa jezi kama ile? Yaani training kit tuliko vile. Je, ikitoka jezi official itakuwaje? Sasa hivi wana Yanga wote washasahau kama kuna mtu anaitwa Kanuni Ngoi alikuwa anatengeneza jezi za Yanga. Watu wamebaki sasa hivi wanawaza, huyu Mfaransa vipi? Kudadeki anatuletea kitu gani official? Tusubiri nini Katoro?
Umeziona za kwao lakini? Training kit za mnyama umeziona?
Watu wanatengeneza jezi, wengine wanatengeneza makaniki. Sasa ile sikaniki ile, ukienda kwa mganga, kama umewahi kwenda kwa mganga, mashuka unayoyakuta ndo yanakuwaga vile. Yanakuwa na meupe na michirizi ya damdamu. Maana yake yani laana, dhambi, kafara, ndio ile jezi interpretation yake. Si tushatoka huko.
What a jezi.
What a jezi, what a kiti, what a player, what a Katoro, Yanga Afrika hiyo.
What a player. What a GSM.
What a GSM, what a engineer, what a Ali Kamwe, what a Baraka Yanga.
Shukrani sana ndugu yangu.